Bwana, kelele imetuchosha bwana. Kelele ya Arsenal kila mahali ati oh wamekuwa na parade. Hii I think iko imekuwa parade ya mwisho. Juu Sunday hata sisi kama Manchester United fans, Chelsea fans, Man City fans, Liverpool fans, tunaleta parade ya kuchukua Champions League. Parade ya wenye wamebeba Champions League peke yake. Hapo sitaona Arsenal najua. Hii ikuwa parade ya mwisho mpaka next season. Naona uko na kwa hapo kando yangu. Naona uko ati ametoka parade ya sijui wapi. Kila siku jamani na trophy za upuzi. Trophy gani ile trophy ya Kariobangi ati ametoka nayo UK? UK mnatoka kikombe nani? Eh, wewe umebeba hii Premier League, unabeba kikombe tunaona ametoka ati usiguze. Hii mbwembe yako itaisha hii. Na hii ni mbwembe ni very useless mbwembe. Mbwembe ni upuzi sana. Ni wajinga wanadanganywa. Sisi hatuwezi, umetuona hapo. Sisi tunajua, sisi tuna akili yetu iko juu. Tunangoja sasa hii Sunday watoke vizuri sato. Wakishapigwa na PSG. Ai, mambo itakuwa best in the world. Sasa Sunday tusipate mtu tao, tupate watu wamebeba Champions League. Itakuwa watu wa champions, wa champions peke yake, ma champions peke yake. Na sisi nisikie wanajiita champions. Hao ni EPL winners. Champions lazima wabebe Champions League bro. Ni mbaya.
This man.
Wagwena, unawaza nini bwana?
Bwana, mimi nawaza vile madui wa Arsenal watajifanya after Saturday. Juu mimi bado naona bwana, hizi ma celebration zinawauma zaidi. Yaani wanatuona archives kidogo, inawauma zaidi. Na tuliwaambia bwana, Arsenal is the best club in the entire world and some parts of heaven. Hakuna timu inatushinda kwa mafans, mmejionea na macho yenu. Na inawauma, yani kitu kidogo imewauma. Yaani kikombe imeanza kuwauma. Yaani bwana na bado. Na tukibeba ya Saturday, juu mimi najua bwana, PSG round ni revenge mission. Watu wangu Arsenal, calma calma tranquilo. Wacha madui wajionee kwa macho, wajionee kwa macho. Bwana timu ni hizi kuzombo tote. Na ukiona ingine nyekundu, wewe jua hiyo ni punda bwana. Kwani iko nini? Ndiposa minajili ya. Ili mradi ndiposa minajili ya. Ili mradi ndiposa minajili ya. Ili mradi ndiposa minajili ya.
Ai, Wagwena. Ai, Wagwena.
Ili mradi ni nini bwana, ni nini?
Hii Kiswahili sanifu yote ni ya nini?
Sina practice bwana Kiswahili sanifu. Kwani hujui bwana kesho niko Western? Au hujui kesho niko Western kwa watu wanaongea Kiswahili sanifu? Nitakuwa pale Sidai launch UCL final. Bwana PSG watakajua. PSG watajua. Na nikicount naona ni mabao matatu tu ili mnaje ndiposa minajili. Bwana itakuwa mbaya bwana. Watu wangu wa Kakamega, mkuje pale Sidai launch. Hii UCL tunabeba bwana. Nitakuwa pale mapema, nitakuwa pale mapema na kama unataka jezi pia nitakuwa nazo. Juu ndani ya Romis Arena tunakuja nao pale Kakamega. Itakuwa mbaya ili mnaje ndiposa minajili ya. Ili mradi ndiposa minajili ya. Ili mradi ndiposa minajili ya. Ili mradi ndiposa minajili.
This is how we do it.
It's about to go down. It's about to go.
Woza guys, eh? Mimi nilisema lazima niwakumbushe tu kila siku kila hatua guys, eh? Ni kesho final, ni kesho saa 1, na kitu inatenganisha Arsenal na hii kikombe ni masaa tu, ni masaa tu. Na mimi nataka kuambia wale watu wa kukaza, eh? Nyinyi ni watu sijui ni watu wa aina gani? Yaani ile ujinga mko nayo, sijaiona ujinga kama hiyo kwingine. Eh? Manchester United timu yangu ilikuwa wapi kuqualify for UEFA Champions League wakati Arsenal ilikuwa ina qualify? Man City ilikuwa wapi? Chelsea ilikuwa wapi? Eh? Chelsea iliqualify, Man City iliqualify. Wakati Arsenal inang'ang'ana kuwin game zake mpaka ifike final. Nyinyi wengine mmekuwa wapi? Hmm? Wivu itawaua guys. Na mimi najua kitu moja, usipo appreciate mwenye amewin, wewe win ni ngumu. Hii ndio itatumaliza guys. Mimi ningefurahia sana kuona Manchester United ikiwin next season UEFA Champions League na hata ikiwin Premier League. But for this reason guys, we are making it hard for us. Unaona? Appreciate mtu amewin. Ni kama tu mchezo wa kupigana ring. Unapigana na mwenzako hapo hapo na anashikwa mkono anainuliwa mshindi na bado unamsalimia na mhug na una appreciate. Mtu kama ako vizuri ako vizuri. Na mimi nilikuwa nimesema Arsenal inaweza win hii game na 2 goals. Na zinaweza fika hata tatu. Wafunge first half bao mbili, second half waongeze hata moja. Na watu kukaza mtaumia. Mtaumia hata mimi nasikia najikaza, nimesema hata kama sauti itaenda, hata kama itakuwa aje, sitakosa kuja kuwakumbusha kwamba Arsenal inachukua kikombe. Na wenye watakosa kunisikiza mkiumia, shauri yenu. Haya, wale wananitusi juu nimekuwa mgonjwa, Mungu atoke kwa boma yenu. Najua Mungu angekuwa anatoka kwa familia yenu ningekuwa nishakufa. Lakini juu Mungu atoke kwa familia yenu, nimeamka. Nimeamka na tutasumbuana. Hata kama leo sipigi kelele, tutasumbuana. Naamini before ifike jioni nitakuwa niko sawa. Ni mbaya usake jua guys. Ni mbaya.
Who are you? What are you? Who the hell do you think you are? Do you know me? Do I know you? I am unbreakable. I am unbeatable. I am unsuable.
How we do it.
It's about to go down. It's about to go.
Put down for me, wine I'm softly.
I am just too tired of listening to that song. Champions of Europe, you'll never sing that. You'll never sing that. I am just too tired of listening to that song. Every time our opponents and enemies sing to me that song, that Arsenal can never be champions of Europe, that we can never win the Champions League, I get pissed off. I am begging of you, Mikel Arteta, as you're going to be playing with PSG, I am humbly requesting you, Arsenal players, please, that song, let it ring in your mind so that you can be able to play with passion. Do whatever is supposed to be done. I do not understand or even know what you are supposed to do. What we want to see is a win. We must win this game so that we can become the champions of the Champions League. Already we are champions of the Premier League. We just need the Champions League to make everybody go shh. And remember, ladies and gentlemen, this game we're going to be watching it live at the Al Fakir Lounge, Mirema Drive, where we're going to be vibing, lots of football vibes. But please, Mikel Arteta, please, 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 let this song go out of the minds of our opponents completely. Let them start singing that we are champions. Please, Mikel Arteta, do everything. Please, Arsenal, please. I beg of you.
Woza guys, eh? Watu wa kukaza mimi nawakumbusha tu. Mlikuwa tu hapa, oh, Arsenal haiwezi piga Inter Milan. Inter Milan akakula. Arsenal haiwezi kupiga Bayern. Sijui kutoka sijui oh Bayern. Bayern ikakula. Oh, Arsenal haiwezi piga Sporting Lisbon. Arsenal haiwezi piga Atletico Madrid. Arsenal haiwezi kupiga nani? Bayer Leverkusen. Ay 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 ay. Sasa tuko final. Tuko final. Mumeenda nyuma ya PSG. Na mnaenda kusambaratishwa tena. Niliwaambia ujinga ni kukazi Arsenal. Ujinga hii season. Unajua guys, mimi naongeanga vitu tu rahisi. Hii Arsenal ya hii, mwaka huu, Arsenal ya season hii si Arsenal ya kitambo ile mnajua. Hii Arsenal iko tofauti sana na ile Arsenal iko kwa kichwa yenu. Na mimi nawaambia, mimi Arsenal nimeiangalia nje ndani kona zote. Mimi naona Arsenal mpya. Sijui imetoka mbinguni, sijui imetoka kuzimu, sijui imetoka wapi. Hii ni Arsenal mpya, hii si ya kukaziwa. Hii ni Arsenal ya kuachia icheze game yake ishe. Lakini ati mnakuja kukaza. Hii mama yangu, oi, oi. Hata kama niko mgonjwa guys, hata kama nitaenda nikitambaa na magoti, nitaona hiyo game. Na mimi niko tu na neno moja la kuambia kwamba Arsenal inachukua kikombe. Nilikuwa nimesema Arsenal inaweza piga mtu bao 2. Mimi naona inaweza fika 3. First half bao 2, second half bao 1. Arsenal itasambaratisha PSG guys. Dunia ni kilio, kesho ni kulia. Mimi nawaambia Arsenal ya saa hii si ya kukazia. Arsenal ya saa hii si ya kukazia. Though niko na maumivu ya kifua kila mahali, lakini nimesema guys, kama anapumua lazima nikukumbushe. Arsenal ya saa hii si ya kukazia. Arsenal ya saa hii ni kusema wacha wacheze, mwenye atawin awin. Na mimi nakwambia mwenye atawin, Arsenal itawin. Na hii kikombe wanachukua kwa mara ya kwanza. Nimekuwa nikiimba, sasa ni kesho. Ni kesho. Ni kesho. Ni mbaya.
North London forever, whatever the weather, the streets are our own, and my heart will leave you never. My blood will forever be Arsenal. Kati ya Man U na Arsenal, ni gani kali kati ya Man U na Arsenal? Kati ya City na Arsenal, ni gani kali kati ya City na Arsenal? Kati ya Liverpool na Arsenal, ni gani kali kati ya Liverpool na Arsenal? Kati ya Chelsea na Arsenal, ni gani kali kati ya Chelsea na Arsenal? Nipitishie hiyo remote iko on top of the table, nataka kuona kichapo ya leo, Bukayo Saka kiwakata.
Woza woza guys, here is Mr. Sam J in the building, ama ukipenda in the house. Na niko tu hapa kuwakumbusha kwamba kesho Arsenal inachukua UEFA Champions League for the very first time. Na mimi kama fan wa Manchester United ambaye ni mchambuzi wa mpira, kitu ambacho kitaniumiza hapo kesho ni kuona mashabiki wa Arsenal wakiwa wamesota, hawana kitu ya kupiga sherehe. Niliwaambia Premier League isiwadanganye mkamalizia pesa yenu hapo. Champe inakuja hapo kesho kuanzia saa 3, sherehe inaanza rasmi kukesha hadi Sunday. Nakwambia guys, itakuwa mbaya na hawatapenda, watatii na hawatapenda. Wacha yule alisema ati watatupenda, hawatapenda, itakaa mbaya guys. Remember, Champions League inakuja for the very first time.
Pale Fly Emirates. Babu ya babu ya babu ya nyanya yako hajawahi ona hiyo kikombe, hajawahi, anaoneanga tu kwa majirani huko huko Uingereza. Now for the very first time hapo kesho Arsenal inainua. Na mimi ningependa kuambia wale wasio kuwekelea, pia unaweza pata form, unaweza angukia form katika channel yetu ya kuchambua magames. Cha kufanya, join our channel, kuna link kwenye bio. Ukifinya hiyo link itakupeleka kwenye channel yetu direct na utaweza kupata uchambuzi wa mechi za kuwekelea zote ziko pale. Pia unaweza chukua namba kwenye bio yangu unitext WhatsApp na nitaweza kutumia link ya kuchambua magames. Na pia kumbuka guys, once umefinya hiyo link itakuletea neno web browser. Hii tu ni kwa wale ambao hawajui kutumia hiyo link. Ukifinya link kwa bio yangu itakuletea neno web browser. Kando ya hilo neno ama mbele ya hilo neno kuna doti tatu. Finya hizo doti zitakuletea neno lingine linaitwa open in the browser. Finya open in the browser, utajikuta ndani ya channel ya WhatsApp. Na hakikisha kwamba una follow page ndio uweze kupata kila mechi ambazo tunazichambua pale kwenye channel yetu. Tulisema adui ni muhindi, adui ni muhindi, si adui, adui ni muhindi. Na wa guys watapenda kesho, watapenda.
Here's the scene, the trophy coming out. What a moment for them, what a moment for Arsenal Football Club.
The trophy is here. It has arrived, and the whole celebration is happening at the archives.
Kali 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 kali.
Why argue with an Arsenal fan when you can just wait?
Niaje watu wangu Arsenali, season ni yetu msiwari, minshapasha habari.
We are bottom of the league. 0 goals, 0 points.
Which is relegation form.
Arteta's got to go.
Embarrassing. But it's when everybody's against you, you are a stronger guy.
Watati finali, watatupenda finali, referee finali, puliza kipenga. Oh, watati finali, watatupenda finali, referee finali, puliza kipenga finali. We, wewe. Yeah. Kamchele kananihusu mahali kabla tukutane na kale kachimko.
Twende, twende. Haya, niwafundishe style, niwafundishe style. Hey! Weka, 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 weka. Mikono juu, mikono juu, mikono juu, mikono juu. Hey! Ah! Munanisikia ama munisikii? Huyu jamaa adui muombe njaa, adui muombe njaa.
Pum pum. Kylie Jenner use PR pum pum. Take with Tiger from China pum pum. So China does the Kylie brother pum pum. Them say me love sing bout me pum pum. I got a classy pum pum, me pop me pum pum. My man right here him love me pum pum. So me nah stop sing, skin out me pum pum. You a black pum pum and tiny pum pum. White pum pum, Hispanic pum pum. Asian pum pum, Indian pum pum. Every man and every woman come from pum pum. Kim say she nah give back Kanye the pum pum. So Kanye move on to Julia pum pum. Then Shanae pum pum, Peter Kim pum pum. So Kanye go buy a house beside a Kim pum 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 power. This a pum pum power. Matter Your pum pum have power, 'cause your pum.